السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika muombea sala na salama Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusiana nafsi yangu katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hadhihi nasaihu hammatun wa ghaliyatun likulli muslimin. Yenye waja wa Allah, hizi ni nasaha muhimu tena ghali mno kwa kila Muislamu anayetaka falah na kufaulu katika maisha yake haya ya dunia na kesho mbele ya Mola wake. An-nasihatul ula, nasaha ya kwanza, an yatluba almuslim alilma ash-shar'iyya, atafute muislamu elimu ya kisheria. Wa ala hadha ulamauna jami'an tajiduhum yansahuna shabab al-umma walmuslimina umuman bitalab al-ilm ash-shar'i. Juu ya hili maulama wetu wote utawakuta wanawapa nasaha vijana wa umma wa Kiislamu na Waislamu wote kiujumla juu ya kutafuta elimu ya kisheria, lianna fi dhalika khairai ad-dunya wal akhirah, kwa sababu katika jambo hili kuna kupatikana kheri za duniani na akhira. Liannahum bidhalika yarfa'una an anfusihim aljahla, kwa sababu wao kwa hili jambo la kutafuta elimu ya kisheria wanaondoa ujinga kwenye nafsi zao. Wayarifuna alhaqa min albatil, na wanakuwa wanaijua haki kutokana na batili. Wayabuduna Allah ala basiratin, na wanakuwa wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa uoni, wanakuwa wanafanya ibada zao kwa usahihi kwa sababu ya elimu yao ya kisheria walioitafuta.
Waladillatu fi dhalika kathiratun min alkitabi was sunna, na dalili juu ya jambo hili la kutafuta elimu za kisheria ni nyingi mno kutoka katika Qur'an na katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kalamu ulamai al-umma fihi kathirun jiddan la yu'addu wa la yuhsa, na maneno ya maulama wa huu umma katika jambo la kutafuta elimu ya kisheria ni mengi mno, hayawezi kuhesabiwa wala kudhibitiwa. Waliyu'lam anna talab al-ilm ash-shar'i afdalu al-a'mali, na ifahamike ya kwamba kutafuta elimu ya kisheria ni katika matendo bora ambayo Muislamu atakuwa ni mwenye kuyafanya. Lianna kulla amalin ya'tamidu alayhi fi sihhatihi, kwa sababu kila amal atakayoifanya Muislamu inakuwa inaegemea juu ya elimu ya kisheria, juu ya kusihi kwake. Mtu anapokuwa na swali, swala yake ili iwe ni sahihi, hii swala inahitajia elimu, elimu ambayo itakayempa mtu kufahamu masharti ya swala, elimu ambayo itakayompa mtu kufahamu nguzo za swala, kadhalika yale mambo yasiyotakikana katika swala. Lakini si hilo tu, Muislamu atakuwa anafahamu vitu ambavyo akivifanya swala yake itakuwa ni yenye kubatilika. Kadhalika ibada zingine kama ilivyokuwa funga, ibada ambayo iko mbele yetu, lazima Muislamu aingie katika hii ibada akiwa na elimu yenye kutosha. Kama mtu alikuwa hajui baadhi ya hukumu za funga, basi afanye haraka kukaa katika vikao vya kielimu, ajifundishe funga ni kitu gani, yapi ambayo mwenye kufunga yanatakikana yafanye, na yapi yanatakikana ajitenge nayo, na yapi ambayo akiyafanya funga yake itakuwa ni yenye kuharibika, ili awe ni mwenye kujitenga na vitu kama hivyo, ili funga yake iweze kuwa ni sahihi. Qala al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, ma a'lam amalan afdal min talab al-ilmi, mimi sijui amali yoyote ambayo Muislamu ataifanya, amali ambayo ni bora zaidi kuliko kutafuta elimu ya kisheria. Ibadallah, enyi waja wa Allah, ihtamu bitalab alilmi alshar'i, fanyieni umuhimu juu ya kutafuta elimu ya kisheria. Liannahu bihi najatu alabdi fi dunya wal akhirah, kwa sababu kwa hiyo elimu kuna mja kupata kuokoka duniani na akhira. Waman ahmalahu huwa aqrabu ila ad-dalal, na yule mtu ambaye atakayekuwa amefanyia uzembe wa kutafuta elimu ya kisheria, huyu anakuwa karibu zaidi na upotevu. Undhuru anfusakum min hadha al-amri, waja wa Allah, ziangalieni nafsi zenu kutokana na jambo hili la elimu ya kisheria, zikoje nafsi zenu? Faman kana ba'idan anhu falyaktarib, yule mtu ambaye yuko mbali na jambo la utafutaji wa elimu ya kisheria akurubie, aende katika vikao vya kutafuta elimu ya kisheria, aende akajifundishe dini yake, aende akajifundishe itikadi yake, aende akajifundishe ibada zake anazozifanya. Waman kana qariban minhu falyajtahid, na yule mtu ambaye yuko karibu na jambo hili la kielimu, anahudhuria kwenye vikao vya kielimu, anafuatilia darasa za kielimu, anahudhuria katika harakati za kielimu, basi awe ni mwenye kujitahidi, kwa sababu jambo hili Muislamu anapokuwa analipata, hakika Uislamu wake unakuwa umenyooka vizuri na maisha yake ataishi kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Na Muislamu anapokuwa anazembea jambo hili akawa mbali nalo, basi hakika kuingia katika upotevu inakuwa ni rahisi zaidi kwake yeye kuliko Kuongoka. Ibadallah, yenye waja wa Allah, an-nasihatu athania, nasaha ya pili, an yajlisa almuslim ahla alkhairi, muislamu katika vikao vyake ajitahidi kukaa na watu wa kheri. Sawa sawa itakuwa ni vikao vya kila siku ambavyo yeye anafanya ni sehemu ya mazungumzo yake, basi muislamu katika hili ajitahidi mno kukaa na watu wa kheri, lianna fi mujalasatihim alfalah, kwa sababu katika kukaa na watu wa kheri kuna kufaulu. La siyama idha kanu min ahli alilmi, hasa hasa watakavyokuwa hao watu wa kheri ni maulamaa, ni watu wenye elimu, ni tulabu ilmi ambao wamepata faida kutoka kwa mashekhe. Fa innal muslimina ma jalasu majlisan ma'ahum illa wazdadu ilman, kwa sababu Waislamu hawajakaa na watu wenye elimu majlisi yoyote ile isipokuwa wanakuwa ni wenye kuzidisha elimu. Lau lam yakun illa annahum taallamu minhum at-tawadhu'a wal khuluqa al-jamila alladhi yahmilunahu, hata kama elimu kama elimu hawatoibeba, wakapata kwa wao kujifundisha unyenyekevu waliokuwa nao na tabia njema walizozibeba. Hili lilikuwa linatosha kwa Muislamu kujitahidi kwenye maisha yake kuwachagua watu wa kheri, hasa hasa wale watu wenye elimu. Hakadha kana sahabatu radhiallahu ta'ala anhum, hivi ndivyo ambavyo walivyokuwa masahaba radhiallahu anhum. Yujalisuna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wanakaa na mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kanu yuhibbuna dhalika, na walikuwa wanalipenda hilo. Ruya an Qatada, imepokea kutoka kwa Qatada annahu qala, hakika ya Qatada amesema, dhukira lana anna rajulan qala, ilielezwa kwetu sisi kwamba hakika mtu mmoja alisema, ya nabii Allah, e mtume wa Allah, naraka fi dunya, sisi tunakuona wewe duniani, ay nujalisuka sabahan wa masaan fi dunya, sisi tunakaa na wewe mtume sallallahu alayhi wasallam asubuhi na jioni katika hii dunia. Fa amma fil akhirah, amma baada ya kufa kwetu akhira, fa innaka turfau anna bifadlika, wewe utanyanyuliwa juu yetu kwa ubora uliokuwa nao. Ay takunu fi darajati nabiyina fala naraka, wewe mtume sallallahu alayhi wasallam utakuwa katika daraja la manabii, hatutokuwa tunakuona. Ay fala nujalisuka, ikiwa na maana hatutokaa na wewe mtume sallallahu alayhi wasallama akhira. Hata kama tutaingia peponi, wewe utakuwa daraja la juu, sisi tutakuwa daraja la chini, kwa sababu wewe ni bora zaidi kuliko sisi. Haya maneno alikuwa anayasema kuonyesha kwamba wao walikuwa wanapenda kukaa zaidi na mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kwa wao alikuwa ni bora na alikuwa ni mwenye kheri nyingi. Kwa wakawa wanakaa na mtume sallallahu alayhi wasallam asubuhi na jioni, na walikuwa wanapenda kumuona. Wakifikiria akhera, hilo likawa linawapa huzuni, na wanaambia mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ewe mtume, hapa duniani tunakaa na wewe, lakini akhera utakuwa juu yetu, utakuwa daraja la juu, hatutokaa na wewe mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya haya maneno, mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa na kitu cha kuongea zaidi, akanyamaza kimya. Faanzala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya ndani ya Qur'an, aya ambayo inasema waman yuti'i llaha war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Wale ambao watakayekuwa wanamtii Allah na mtume wake, hao watakuwa pamoja na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha miongoni mwa manabii, kadhalika miongoni mwa watu wema katika itikadi zao na matendo yao, na mashahidi na watu wema, na kuambatana kwao peponi kutakuwa ni kuzuri. Hii aya ikaleta faraja kwa maswahaba ambao walikuwa wanaona kwamba wakiingia peponi watakuwa daraja la chini na mtume atakuwa daraja la juu, hawatokuwa wanamuona. Allah subhanahu wa ta'ala akaja kubainisha kwamba wale ambao watekee kuwa ni wenye kumtii Allah na mtume, basi watakuwa pamoja na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mushkila ambao walikuwa nao masahaba ukaondoka kwa haya kama hii. Haya yote yatapatikana kwa mtu kukaa na watu wa kheri na akawa anachukua kwao yale waliokuwa nayo. Waqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almar'u ma'a man ahabba, mtu atakuwa pamoja na yule anayempenda. Wewe kama unawapenda watu wa kheri na unakaa na watu wa kheri, basi akhera pia hawa utakuwa nao. Lakini kama wewe unawapenda watu wa shari na unakaa na watu wa shari, basi akhera utakuwa nao wao pia, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anabainisha wazi jambo hili kwamba mtu atakuwa pamoja na yule anayempenda. Waqala al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, na anasema al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, istakthiru min al-asdiqai al-mu'minin au as-salihin fa inna lahum shafa'atan yawm al-qiyama, fanyeni uwingi kuwa na marafiki waumini, fanyeni uwingi kuwa na marafiki wema, hakika wana wao uombezi siku ya Kiyama. Wewe unapokuwa unakaa na watu wema na ndio wakao watu wako wa karibu, basi akhera hata kama utakuwa upungufu fulani, hawa watu ambao ulikuwa unakaa nao na ambao ulikuwa unabadilishana nao mawazo watakuombea wewe siku ya Kiyama. Bali Al-Hasan Al-Basri anatuhimiza kwamba tufanye uwingi kuwa na marafiki waumini, kuwa na marafiki wema. Kwa hiyo Waislamu, tujaribuni sana kuchagua marafiki waliokuwa wazuri wa kukaa nao na kuzungumza nao katika majlisi zetu ambazo tunakaa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum lima fihima min al ayat wal hikma. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihim ila yawmiddin, amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla, innahu faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Ibadallah, enyi waja wa Allah, an-nasihatu athalitha, nasaha ya tatu, an yahdhara almuslim ahla ash-sharri, ajihadhari muislamu na watu wa shari. Ajihadhari muislamu na watu wa shari. Watu wa shari tunaokusudia wale watu ambao shari yao iko wazi, katika watu wa maasi makubwa na madogo, lakini vile vile tunawakusudia watu wa bid'a. Muislamu inabidi ajihadhari na watu wa sampuli kama hii. Wa ulamauna kulluhum ajma'un yansahuna bitarki mujalasati ahli sharri, na maulama wetu wote wananasihi jambo la Waislamu kuacha kukaa na watu wa shari, wa ala rasihim, na viongozi wao hao watu wa shari, ahlul ahwai wal bid'a, ni watu wa matamanio na watu wa bid'a. Muislamu jahadhari na watu wa matamanio, Muislamu jahadhari na watu wa bid'a, kwa sababu utakapokuwa umekaa na hawa watu wanaweza wakakuathiri ukaacha Uislamu wako wa sawasawa, ukaingia kufanya mambo ya hovyo yasiyoridhiwa na dini ya Kiislamu. Qala Abu Qilaba, anasema Abu Qilaba, la tujalisu ahla al-ahwa'i wala tujadiluhum fa inni la amanu ay yakmisukum fi dalalatihim. Anasema msikae na watu wa matamanio, msikae na watu wa bid'a, na wala msijadiliani nao. Mimi siwi na amani isipokuwa wanaweza wakakuingizeni ninyi katika upotevu wao kuwa nao. Hatari ya watu wa bid'a ni kubwa, maneno yao wanazungumza ni hatari, ni watu wa taawili. Muda mwingine wanatumia ibara na maneno yasiyokuwa sawa sawa, maneno ambayo yanatatiza kwa Muislamu, kiasi ambacho kama mtu atakuwa anawasikiliza watu wa sampuli kama hii, anaweza kuuacha Uislamu wake wa sawa sawa na akawa na itikadi mbovu, itikadi ambazo haifai Muislamu kuwa nazo. Lakini inawezekana Muislamu akawa mtovu wa adabu pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaweza kuwa mtovu wa adabu pamoja na masahaba radhiallahu ta'ala anhum, kutokana na jambo la kukaa na watu wa bid'a. Watu wa bid'a ni watu wabaya mno, kwa sababu sura wanayokuja nayo ni sura ya dini, kiasi ambacho Muislamu anaweza kudanganyika nao akawafuata katika yale wanayoyasema, kuja tahamaki akawa mfano wao. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, na kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, annahu qala, hakika amesema, la tujalis ahla al-ahwa'i fa inna mujalasatahum mamridatun lilqulub, usikae na watu wa bid'a, kwa sababu kukaa na watu wa bid'a kunasababisha maradhi ya nyoyo. Kwa Muislamu ajihadhari na kukaa na watu wa bid'a, kwa sababu kwenye kukaa nao wanaweza wakaathiri moyo wa Muislamu, moyo ambao ulikuwa uko safi, moyo ambao ulikuwa uko salama, ukaje kuathirika kwa sababu ya kukaa na watu wa sampuli kama hii. Bali hata katika maisha ya kila siku, maisha ya ndani ya ndoa, Muislamu jihadhari na kuoa mwanamke katika wanawake wa kibidaa. Kama inavyotakikana mwanamke inabidi ajihadhari kuolewa na mwanaume wa kibidaa. Hadha Imran ibn Hittan kana min ahli sunna, huyu Imran ibn Hittan alikuwa katika watu wa sunna. Wa hawa mra'atan min al-khawarij, akampenda mwanamke katika makhawarij, akawa mapenzi yake yameenda kugusa kwa mwanamke katika makhawarij. Fa arada an yatazawajaha, akataka amuoe yule mwanamke, wayahdiaha ila sunna, na amuongoze katika sunna. Alikuwa anajua kwamba mwanamke ni katika wanawake wa khawarij, lakini akasema namuoa huyu Ili ni muongozi katika sunna. Fatazawajaha, akamuoa yule mwanamke. Faauqaatuhu fil bid'ah, yule mwanamke akamuingiza Imran katika bid'a. Na mifano katika hili ni mingi mno, na katika vitabu vya itikadi Ahlus Sunna wal Jamaa vinakuwa vinakemea jambo la watu kukaa na watu wa bid'a, kwa sababu itikadi zao mara nyingi zinakuwa haziko sawa sawa, lakini vile vile mielekeo yao na rai zao na fikra zao zinakuwa haziko katika hali ya sawasawa. Lakini sura yao ukionyesha, wanaonyesha sura mzuri. Muislamu asipokuwa makini anaweza akavutwa na wao. Liajli hadha qala al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, kwa ajili ya hili anasema al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, mathalu ashabil bid'ah mathalu al-aqarib yadfinuna ru'usahum wa abdanahum fi at-turab wa yukhrijuna adnabahum fa in tamakkanu ladaghu wa kadhalika ahlul bid'ah hum muktafuna baina an-nas fa idha tamakkanu balaghu ma yuridun. Anasema mfano wa watu wa bid'a ni mfano wa nge, wanafukia vichwa vyao na miili yao kwenye udongo na wanatokezea mikia yao. Wanapokuwa wanapata nafasi wanang'ata. Hivyo hivyo watu wa bid'a wanakuwa wanajificha baina ya watu, hawadhihirishi bid'a yao waliokuwa nayo, hawadhihirishi upotevu wao waliokuwa nao, lakini wanapokuwa wanapata nafasi wanakuwa wanafikishia watu yale wanayoyataka. Hizi nasaha tatu Waislamu tuzifanyieni muhimu. Nasaha ya kwanza, kutafuta elimu ya kisheria. Nasaha ya pili, kukaa na watu wa kheri, na nasaha ya tatu, kujitenga na watu wa shari. Haya mambo tukiyafanyia itikadi, tukiyafanyia uzuri kabisa, itapatikana kheri katika maisha yetu ya dunia na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.